We Senga, asalamu alaikum. Alai, mwaka mmoja umepita hivi hivi, upo ndugu yangu mzima wa afya, na kuona unahuzunika kila muda, ukikaa unahuzunika. Yani usihuzunike ndugu yangu, usihuzunike, fanya kazi ndugu yangu, yani fanya kazi. Maisha yenyewe haya, mi nimeondoka, nimekuachia watoto, fanya kazi ndugu yangu, maisha yaendelee.
He, hapa Pembe. He, yani hamna ota we Pembe. He, kwa kweli kama ulivyosema, yani hapa nilipo sio kama nahuzunika, sio kama ni mnyonge, kwa sababu kuna process, kuna nini, kuna hatua inafika na kumisi, na ndio maana kuna wakati nakaa mnyonge mwe, nakaa mnyonge kweli. Yani Pembe umenitokea, Mungu wangu, sijui na mimi safari ipo karibu, yani kutokea yani hivi jamani. Kwa hiyo mimi nimekuelewa unayoyasema hayo, sio kwamba mimi siyafanyi, nitayafanya tena kwa 100% taslimu, sio asilimia nusu, 100% taslimu. Na kama ulivyosema eti kama nilivyosema, na mimi nataka niseme kwa kweli, nimekumisi na nakuombea kwenye maombi yangu, kwenye nani misimu, eti misimu sio misimu zamani, kwenye nani yangu nakuombea. Lakini la mwisho naomba maisha milele, eti maisha milele, mwanga wa milele ukuangazie mwewe mwe mwe mwe. Pembe mnitokea leo hapo, nahisi ama niko mochwari mwe.
Mheshimiwa Lungu. Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, mimi ni Side Mastori kutoka Jokes News.
Ah, karibu sana.
Mzee mpole, mzee usiyekuwa na mbwembwe.
Kabisa.
Sasa mzee Mheshimiwa Lungu, mwaka unaisha huu.
Ndio.
Kipi cha kujivunia katika mwaka huu?
Ah, ya kujivunia.
Kwanza haina haja ya kusema cha kujivunia. Cha kujivunia hayo nayo mengi, umeuza chama.
Chama gani?
Chama chako umekiuza cha siasa. Naona ndio maana kuna ndinga unabadilisha mandinga, tunaona ndinga nyuma hapo. Umeongeza wanachama japo feki. Wanachama kibao tu.
Wewe una uhakika haona kadi za chama cha umma?
Sijawahi kuona hata sehemu moja umeonyesha, iwe mtandaoni iwe kwenye TV.
Aha. Haya bwana. Wewe umesema. Wewe ndio umesema. Na mimi najua ukweli.
Au sio? Wajua nafurahi nini?
Mafanikio yangu mengine. Unajua?
Najua mengi.
Ipi?
Si umealikwa kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais wewe?
Sasa ye. Hiyo dogo.
Ile kubwa. Afu Mheshimiwa Lungu sije kwa system wewe.
Mimi? Hiyo sikwambii.
Ndo wale wale.
Sikwambii, umesema wewe. Waandishi. Lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Au sio? Ehe, na Mheshimiwa Lungu.
Wewe ndio umesema.
Au sio eh?
Umetaja mwenyewe, wewe umealikwa au sijui wewe system, sisemi.
Sawa. Na kitu gani ambacho cha majonzi hautokisahau mwaka huu 2025?
Mwaka huu sema ukweli, binafsi wanachama wangu hawajala ubwabwa.
Hawajala ubwabwa eh? Sawa, hilo nao la majonzi.
La pili, mwaka huu kihistoria tumepoteza ndugu zetu wawili.
Ni kweli.
Watu wamefariki.
Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi.
Kabisa.
Jambo ambalo ni kubwa, yaani kubwa tangu kuwa na uhuru. Kusema kweli, kuna vitu vimepita, lakini hili kubwa zaidi. Nachotaka kusema watu wapendane, maisha mafupi, hatua yako moja leo, kesho mauti. Pende jirani yako, pende mwanachama mwenzako, mpende ndugu yako. Huwezi ukajua kauli ambayo ya mtafaruku mnayotafarukiana ndio hiyo ambayo mnaagiana.
Nimekuelewa Mheshimiwa Lungu.